Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zetu, kwa yoyote ambaye ataangalia channel yetu hii, tunakuomba usiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare na watu wengine. Ama bado, wiki iliyopita tulizungumza juu ya masahaba, hasa tulizungumza juu ya masahaba na tukaeleza kwamba sio kwamba masahaba wote walikuwa wema, sio kwamba masahaba mtume alikuwa wema, hapana. Na masahaba kwa njia moja au nyingine ndi ilisababisha wakati wao waliotumia vibaya. Walichukua maagizo kwa bwana mtume, wakachukua maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini maagizo yale ilipofika wakati wa kuyatekeleza wakashindwa kuyatekeleza. Basi kushindwa kwao ndiyo kukaharibu mambo yetu, na ndiyo tumefika sisi hapa mahali tulipofika, kwamba Qur'ani inatuambia waqtasim bihablillahi jamia wala tafaraku, lakini haiwezekani, inaonekana ni magumu kwa sababu mchango waliotia masahaba, wengine walitia mchango mbaya, wengine walifanya mabaya. Kwa kufanya yale mabaya, basi ni moja kwa moja madhara yakatokea, na madhara mpaka wakati huu tulionao, basi bado Uislamu unadhurika. Lakini sisi nini wajibu wetu Waislamu? Wajibu wetu sisi Waislamu, tusitizame masahaba, kwa sababu masahaba Allah ameshasema masahaba, kuhusu masahaba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema minkum may yuridu dunia. Allah anawaambia masahaba, nyie masahaba wa mtume nyinyi, minkum, miongoni mwenu, may yuridu dunia, wamo wanaotaka dunia, wanatamani wapate ukhalifa, beti mali iwe chini ya mikono yao, ile taadhima ile ya dini ishike ndani ya mikono yao, basi na wao wajivishe lile joho na utukufu. Ndio maana Allah akamwambia minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi masahaba wamo wanaotaka dunia, wa minkum mayuridu al-akhirah, na wengine miongoni mwenu mnataka akhira. Kwa hivyo hizi ndio hali za masahaba, hizi ndio hali za masahaba. Sasa kutokana na hali zao hizo, na mtume pia akaulizwa, akaambiwa naye humula adui, ndani ya hao masahaba zako hao wamo maadui, wamo maadui. Kwa hivyo fahadharuhum, nenda nao kwa tahadhari. Mtume alikuwa akiwaona masahaba kama ni wema tu wote, akiwaona kama hivi sasa sisi tulivyonyesha leo. Ukiwaambia watu kwamba baadhi ya masahaba walikuwa waovu, walikuwa wabaya, hata ukimpa na ushahidi, lakini anaogopa hata kuukubali ule ushahidi, maanake anaona kama itakuwa kufuru ndani yake. Ndio maana tunatoa haya maelekezo ya Mwenyezi Mungu, humula adui, ndani ya masahaba ujue kulikuwa kuna maadui wa mtume. La vile minkum man yuridu dunia, wamo katika masahaba walikuwa wakitaka dunia. Na mifano mingi, ukisoma mifano mingi utawaona masahaba miongoni mwao wakitaka dunia. Wengine hata wakipewa zile sadaka za ngawira bado hawatosheki, walikuwa hawatosheki, tuongeze, niongeze, niongeze. Hizi ndio zilikuwa hali zao. Kwa hivyo sisi tusitizame kwamba tuwatizame masahaba eti tusiwatizame masahaba kwa njia kwamba wao ndio sisi tupate uongofu kwao, wala tusiyachukulie yale maneno wanaosema watu. Hapo ilipopita nyuma walijijengea watu heshima, walijijengea watu heshima, na walijenga heshima kwa sababu gani? Waangushe hadhi ya mtume, walijijengea heshima waangushe ile hadhi ya Ahlul Baiti. Allah alishapanga na akasema lazima watu washikamane na vitu viwili, washikamane na kitabu, washikamane na nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mtume akasema wakishikamana na vitu hivyo hawatopotea milele, hawatopotea milele, hawatopotea milele. Hivi ndio mtume kasema. Lakini bado kuna watu walitaka hii hadhi waipate, wachukue wao. Ndio maana utaona palitokea mambo mengi ya watu kujirabu. Leo unaweza ukasikia wewe, ukasikia kwamba alisema mtume kwamba kama utume unaendelea basi nani Abubakari engekuwa zamu yake. Unasikia anasema maneno kama haya, tena anaambiwa kasema mtume, mtume kasema kwamba eti kasema mtume kwamba kama ingekuwa utume unaendelea basi Abubakari ndio ingepewa utume. Na wengine wanasema vile vile mtume kasema kama ingekuwa utume unaendelewa Omar ingepewa utume.
Sasa hii inakuja kwa sababu gani? Watu walishajijengea kwamba hadhi akiondoka mtume hadhi lakini mtume hawezi kusema maneno kama hayo kwamba eti mimi mtume kama mimi nitaondoka, kama ingekuwa unaendelea utume basi Omar au Abubakari ndio ingekuwa mtume. Hawezi kusema maneno hayo kwa sababu watu wa nyumba yake wapo ambao watakatifu, tumefahamu, na hawezi kusema leo maneno kama hayo halafu kesho ikafika wakati sasa kwamba sasa haya basi yeye anaondoka, halafu eti akapewa mtu aliyekuwa si Omar wala si Abubakar, na akasema huyu hawa ndio nani? Huyu ndio wasii wangu, huyu ndio atakayenirithi mimi. Sasa utaona haya mambo hayakubaliki. Huku naambiwa mtume kasema kama ingekuwa utume unaendelea basi ingepewa Abubakar. Basi ilivyokuwa kama ingekuwa ni hivyo, hata baada ya kuondoka mtume sallallahu wakati anajijua, engempa Abubakar heshima, engemwambia maswahaba, naondoka, muda wangu umefika, lakini nafasi hii ni Abubakari. Naondoka, muda wangu umefika, lakini nafasi hii ya yule niliyokuambieni mwanzo, kama utume ulikuwa unaendelea basi Abubakari ndio kwa sasa mimi muda wangu unakwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Ali, huyu Ali ndiye mrithi wangu mimi, na huyu Ali ni kama Musa na Haruna. Mahali akiondoka Musa ambaye ni mtume, basi hushika na Haruna, hushika Haruna ambaye Haruna na vile vile ni mtume. Kwa hivyo haya ndio maneno aliyosema. Haiwezekani huku ajaseme wakati nikiondoka, kama ingekuwa utume unaendelea basi ingekuwa Abubakar. Imefika hatua hata ya ukhalifa, sio ya utume, ya ukhalifa, halafu mtume sallallahu alaihi wasallam amchague Saidina Ali. Hilo kwa mtume haliwezekani. Na wengeuliza watu, wengeuliza kwa tabia za maswahaba. Lakini haya yamesema, yalisemwa kama ni propaganda ya kumwangusha Ali, kuangusha watu wa nyumba ya mtume, na kuonekana kwamba baadhi ya maswahaba wana daraja kubwa kuliko wengine. Lakini ukweli ndio pale pale kama alivyosema mtume, Kama alivyosema mtume, nikiondoka mimi muda wangu namalizika sasa, na kuacheni watu wa nyumba yangu, na kuacheni kitabu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo sisi tuliobakia, mimi na wewe, sasa tufanyeje? Bado tuendelee? Hizi tepo mbili zilitokea zikahitilafiana. Baada ya kufa mtume walihitilafiana. Mtume kawaita akawaambia, wakakubali, wakala baya, na wote walikula baya. Ilionekana kwamba ni kundi moja tu, hakuna makundi mawili. Lakini alipokufa wakajitokeza waliotaka dunia, minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu wanataka dunia. Kwa hivyo maswahaba wakagawika sehemu mbili. Waligawika sehemu ya kwanza, mayuridu dunia, waliotaka dunia, wa minkum mayuridu al-akhirah, na wengine wakataka akhira. Waliotaka akhira hawa walikubaliana na baya, wakasema sisi bwana hatuwezi, tulikushakula baya na tukamwahidi mtume kwamba sisi akiondoka kiongozi wetu atakuwa Ali, tutashika kitabu na watu wa nyumba ya mtume. Lakini wale waliotaka dunia sasa hawakubali hilo, waligawika. Na kukugawika kwa wao ndio imekwenda Islamu imekuwa ngumu. Hata sisi leo tushagawika, lakini hakuna dharura. Sisi hatuna dharura ya kugawika. Waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote atakayemwasi mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, basi huyo mtu ataingizwa ndani ya moto wa jahannam, khalidina fiha, tena humo atakaa milele. Madhali kauli ya mtume ipo inayoeleweka kwamba ametuachia kitabu na ametuachia na watu wa nyumba ya mtume. Mimi na wewe leo hakuna sababu, hatuna sababu hata moja, hata moja ya kusema tuikatae kauli ya mtume, tushike kauli ya shekhe, tushike kauli ya ulamau, tushike kauli ya barabarani. Hatuna nafasi hiyo. Na mimi na wewe tunawajibika tu, lazima tushikamane na maneno ya Bwana Mtume, kitabu na watu wa nyumba yake. Ama hawa ambao tunawaita maswahaba radhiallahu anhu, hawa walishagawika. Uelewe, waligawika, na kugawika kwao si ajabu. Allah alishatwambia minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridu al-akhirah. Anawaambia kinaga ubaga, nyinyi minkum, miongoni mwenu nyinyi, mayuridu dunia, wamo wanaotaka dunia, wa minkum, na miongoni mwenu nyinyi maswahaba, mayuridu al-akhirah. Hapa ndio aligawika.
Sasa ilipokuja amri ya Mtume na Mwenyezi Mungu kasema tusimuasi Mtume, wao wanajua hatakiwi Mtume kuasi, sio hawajui, na wajua kuliko mimi na wewe. Lakini likasimama neno la Mungu, likasimama kauli ya Mungu, minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu waliotaka dunia wapo na waliotaka akhira wapo. Vikaingia vita, mvutano baina ya masahaba wanaotaka dunia na masahaba wanaotaka akhira. Sasa mimi na wewe tunataka nini? Tunaunda kundi gani? Kwa sababu amri iko pale pale, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Vitu viwili vipo, na hawa masahaba Mwenyezi Mungu kawagawa vile vile. Wengine anasema humul adui, yapo Qur'ani ipo, tunaiona iko mbele yetu. Kwa hivyo sisi hatuna sababu ya kuyumba. Waliokataa kufuata yale ya Mtume, tunamalizia, waliokataa kusimama ya Mtume, kuacha ya Mtume, wamekataa, haya ni yao. Na makundi yaliyopo ni mawili, wako waliokubali amri ya Mtume na wako waliokataa. Mimi na wewe tuna sababu gani tusiunge mkono nini kauli ya Mtume? Na masahaba radhiallahu anhu kwa maelfu wamo walioshikamana na kauli ile, na moja kwa moja inaonesha kwamba kukataa kufuata ya Mtume maana yake ni kuingizwa ndani ya moto milele. Hatuna sababu. Mtu wa leo hawezi kusema kwamba wao sijui mimi nakamatana hivi hivi tu. Ya hapana, bado maneno ya Mwenyezi Mungu yapo. Tukubaliane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukubaliane na mtume wetu. Taraktu fikum thaqalain, ametuachia vizito viwili. Sasa ikitisamu wote watu waingie kwanza kule kwenye kitabu na watu wa mtume, kule ndio tutashikamana. Lakini kama hatutaki kwenda kule, hakuna pengine pa kushikamana napo sisi, tutavutana hivi hivi. Na wewe si mtu wa Abubakari, wewe sio mtu wa Omari, wewe sio mtu wa Uthmani, wewe ni Abdullah, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anayetawalia mambo yako ni Allah, na unawajibika eh? Lazima umtii Allah, lazima. Na ukikataa kumtii Allah, fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha, watakaokataa basi wataingia motoni milele. Allah atuongoze inshallah. Kwa haya machache basi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.